Naam, mtazamaji wa PTV popote pale ulipo, nataka nikuonyeshe video hii kama ambavyo unavyoiona. Ama hakika inasikitisha sana, inahuzunisha sana. Hapo sio bafuni wala hapo sio sehemu ya nini, hapo ni kanisani, na hapo mchungaji anampaka mtu mafuta ya upako. Angalia hiyo video kwa makini sana, halafu jiulize, hivi tunaenda wapi? Hivi tunaenda wapi? Halafu waumini wanaambiwa wapige makofi, washangilie kwa kile ambacho kimefanyika. Ama hakika dunia iko mbali sana. E Mwenyezi Mungu tusaidie kwa hiki ambacho tunakiona kinasikitisha. Hapo ni ibada ya upako, watu wanapokea upako na ubatizo kwa kuoshwa na beseni. Hemu nipe picha, nasoma komenti yako moja hapo chini. Hemu fikiria ingekuwa ni wewe, mke wako anafanyiwa kitu kama hicho hapo madhabahuni hapo, ambapo sisi tunaamini kuwa madhabahuni ndio sehemu pekee ambapo unaweza kumpata Mungu na kuzungumza naye. Hapo ndipo panapofanyika maajabu kama hayo. Hebu angalia video hiyo, hapo anapewa nini hicho? E Mungu tusaidie sana. Haya ni makanisa ya ajabu ambayo yalitabiriwa toka enzi na enzi, na huo ndo wakati wake wa kutokea. Cha msingi tu sisi kama PTV, hebu subscribe hapo chini ili tuweze kukuletea habari zote kuhusiana na imani hizi ambazo zinaendelea katika makanisa mbalimbali. Lengo letu sisi ni moja tu, kufichua uovu ambao unafanyika. Sisi tunaifikia jamii. Mimi naitwa Pascal Elias na hii ni PTV, na hapo unapopaona ni kanisani. Mchungaji anaendelea kutoa ibada ya upako. Hebu nipe picha, kama we mke wako au mume wako anafanya hivyo na mchungaji, utajisikia nini? Na hapo anahubiri. Wanadamu, tumwogopeni Mwenyezi Mungu, tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Mungu anatupenda sana. Kwa nini tunamdhihaki hivi? Kwa nini tuchezea imani zetu? Asante sana kwa kutazama video hii. Cha msingi tu usahau kusubscribe hapo ili upate video zote. Asante na kwaheri.